Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Missionary na askofu mkuu wa kanisa la Igreja de Deus para o Mundo pale Msumbiji. Nina mke mmoja anaitwa Joyce Blomela na Mungu amenibariki, nina watoto 6. Bwana asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kutoa shukrani kwa uongozi wote wa taifa, kuanzia askofu mkuu mpaka uongozi wa idara ya umisheni, maaskofu wa majimbo kama wenzangu walivyotangulia, na kanisa la nchi kwa ujumla, kwa kuwashukuru sana kwa mambo makubwa ambayo mmeendelea kuyafanya, na kwa niaba ya wamishonari wote ambao wako shambani, tunaye ndugu yetu Mdeme yuko pale Burundi na Malwa, na yuko Lunkoto pale Maputo pamoja na mimi, na pia hawa ni wale ambao sasa hivi wako shambani, sisi tuko hapa nchini kwa muda. Kwa niaba ya wale ambao hawapo, kwa kweli sisi tunashukuru sana kanisa la nchi kwa mambo makubwa ambayo mmeendelea kuyafanya kwa ajili yetu, kwa kutuombea, kwa sadaka zenu. Na niseme kweli kutoka ndani ya moyo wangu ya kwamba idara ya umisheni imekuwa ni kiunganishi kikubwa cha kanisa pamoja na sisi tukiwepo shambani. Sadaka zote mnazozitoa za umisheni kila mwezi, kila mwisho wa mwezi tunapokea kupitia idara ya umisheni taifa. Tunapata pesa yenu, na ndio maana unaona hapa nimevaa suti. Kule Msumbiji sina shughuli nyingine, nina kazi moja tu, kupambana na ibilisi aachie watu wamrudie Mungu wao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama ni nauli kwenda mahali kutoka kwenda mahali pengine katika shughuli zetu, watoto wanakulaje na mambo mengine, tunapanga nyumba kwa sababu kule hatuna nyumba, tumeenda kupanga, na pesa ile tunapata kutoka kwenu kupitia idara ya umisheni taifa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio, niombe wale watu wa mitambo wanisaidie ili waweke vizuri. Nilihitaji muone ile kazi ambayo mmenituma au mmetutuma kule Msumbiji, angalau tutapitisha picha kidogo. Na wakati huu kabla wale watu wa kuunganisha vizuri mitambo hawajafika, nitakuwa na mambo ya kueleza. Mungu ameniita mimi pamoja na mke wangu kuwafikia ambao bado hawajafikiwa na Injili. Na katika shughuli hiyo ya kuwafikia wale ambao bado hawajafikiwa na habari njema za Yesu Kristo, Mungu alinipa maono. Jambo la kwanza, tulisikia msukumo kuwafikia makabila ambayo hajafikiwa. Unajua hapa duniani kuna watu wenye dhambi wa aina mbili, na kundi moja ndio linalifanya kanisa lisitoke duniani. Kuna wenye dhambi ambao kati yao wameshafikiwa na Injili. Hawa watu wanaweza kufikia kwa uinjilisti, na hawa hawatusumbui sisi kutoka duniani kwa sababu wamepata nafasi ya kusikia, wamehubiriwa. Lakini kuna kundi la pili la watu ambao hawajafikiwa. Tutajuaje hawa watu hawajafikiwa? Kama kabila zima kati yao hakuna kanisa lao, na tunapoona 2% za kabila lile ndipo labda kuna Wakristo 2%, hawa watu wanahitaji huduma ya kimisheni. Na kwa sababu hiyo, wakati mimi naenda Msumbiji mara ya kwanza kwa utafiti, nilipata habari mbaya masikioni mwangu kwamba kuna kabila ambalo halijafikiwa na habari njema za Yesu Kristo. Kwa shirika moja la kimataifa linaitwa Joshua Project, linaonesha kwamba Ukristo kwao lilikuwa kabila linaitwa Makwe, ilikuwa 0.00 mwaka 2010. Kwa maana kwamba kabila zima hakuna Mkristo. Na baada ya kupata habari hiyo nikashikwa kiu kwenda kuwaona. Nilikaa kwao mwezi mmoja. Ni shuhuda ndefu ilikuwaje, ni mambo mazito yalitokea wakati niko kule kwa muda wa mwezi mmoja. Lakini mambo niliyoyagundua katika lile eneo kwa ile safari yangu ya utafiti ni kwamba kwa kabila zima nilipita hata makanisa ya Katoliki nafanya tafiti. Wanasema kwa makanisa yote ya Katoliki ambayo yalikuwepo katika yale maeneo hakuna Mkristo kati yao. Na madhehebu ya Kiinjili hakuna Mkristo kati yao. Na hata makanisa ya Kipentekoste ambayo yalikuwa kwenye yale maeneo hakuna Mkristo kati yao. Na bahati nzuri nikapata mtu mmoja ambaye alikuwa amepata habari njema za Yesu akamwamini Yesu. Alikuwa ametengwa miaka 18 na alikuwa Amewekwa katika mazingira magumu, lakini tulipoonana naye nilimtia moyo, akasimama na kuahidi kuendelea mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pamoja na hayo tunakuta kwamba baada ya hapo hawa watu ambao bado hawajafikiwa na habari njema za Yesu Kristo wamefungwa na ngome za dini, mila na desturi zao. Wana dini yao inaitwa dini ya Kiislamu na kuna dini ya asili, wana mila na desturi zao. Kwa hiyo makanisa yaliyoko kule na dini zilizoko kule zimemezwa na zile dini za asili. Kwa sababu unaweza kukuta mtu yuko kanisani anasali, anamwabudu Mungu, lakini bado anashiriki zile mila za mababu ambazo zinaendana na tamaduni zao za kuabudu makaburi na kutoa sadaka makaburini na mambo mengine mengi ambayo nimeyakuta kule. Wale watu wamefungwa na dini, wamefungwa na majini, mpaka wana rais wa majini anaitwa presidenti wa majini. Na ninashukuru Mungu, wakati nimeenda nimepata neema hata kufika kwenye vikao vyao na nikahitaji kuongea naye. Ushuhuda ni mrefu kwa sababu muda wangu ni mfupi, ninahitaji niweze kufika mahali fulani. Sasa wakati nimerudi Tanzania, nimetoka kwa utafiti, Mungu alifanya miujiza namna gani naweza kurudi. Nikapata maono na ninashukuru Mungu, yale maono yamenisaidia kutembea katika ile huduma. Wakati ule mawazo yangu nilishikwa kufikia kabila, lakini mwezi wa 6 mwaka 2011 nikapata maono, kwa sababu mwaka 2010 ndio niondoka kwa safari ya utafiti kule Msumbiji, katika wilaya moja inaitwa Palma, kaskazini mwa Msumbiji, jimbo la Cabo Delgado. Sasa wakati narudi 2011 mwezi wa 6 nikapata maono, nikaona katika maono nimesimama kwenye mto Ruvuma, mawazo yangu nataka nivuke kwenye lile kabila kuwapelekea Injili. Lakini wakati nawaza kuvuka nikaona kama kuna mapambano makubwa, kuna mabomu yanarushwa kutoka Msumbiji yananizuia, naogopa kuvuka ule mto. Baadaye nikasikia sauti inaniambia geuka nyuma. Nilivyogeuka nyuma pale mpakani, nikaona upande huu kuna wana askari wengi wa Tanzania, wanaume na wanawake, amevaa magwanda ya kijeshi na bunduki mkononi. Halafu nikaambiwa, nikasikia sauti inaniambia songa mbele, usiogope. Kwa hiyo nikakimbia upande wa pili, naruka navuka ule mto. Nikaona tulivuka na wale askari wa Tanzania, tunapiga, tunateka, na tukiteka tunasimika bendera zilikuwa zimeandikwa Uhuru wa Yesu Mozambiki. Tunaingia kwenye wilaya imeandikwa Uhuru wa Yesu Mozambiki. Nikaiona ramani ya Mozambiki katika ile maono, bendera zinapepea mikoa yote, wilaya zote, vijiji vyote. Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio ramani ya Mozambiki ambayo ina majimbo 10. Leo wameongezea kidogo majimbo, kama jimbo moja linaitwa Matola. Kwa hiyo Msumbiji na majimbo 10. Na katika majimbo haya 10 ni kwamba niliona bendera zinapepea mikoa yote na zimeandikwa Uhuru wa Yesu Mozambiki. Sasa swali langu nikafikiri, kwa nini Mungu ananiambia Uhuru wa Yesu Mozambiki? Ina maana hakuna uhuru kamili? Makanisa yapo mengi ya Kipentekoste. Na nafikiri pia mzee mchungaji na mwinjilisti Magembe amejaribu kuwa akipita akiongeaongea, anaeleza hali halisi ya makanisa ya Kipentekoste katika maeneo ya mataifa mbalimbali. Sasa kule baada ya kufika kule nilishangaa, unaweza kumkuta mchungaji anatoka wa kanisa la Kipentekoste, anatoka kanisani anapitia kunywa pombe. Na wakati mwingine ukienda nyumbani kwa mzee wa kanisa anakukaribisha na kuuliza unahitaji ya baridi au ya moto. Mle ndani kuna bia, soda, kwa hiyo unataka aina gani? Kwa hiyo hali ya unywaji wa pombe ni jambo la kawaida. Na unaweza kukuta wakati mwingine wana maduka ya pombe ya jumla jumla na rejareja. Na nimefika mahali Maputo nakuta viongozi wa kanisa wana maduka ya pombe wanauza. Na siku moja nimepanda gari la mchungaji msaidizi, nakuta ndani ya gari amejaza kreti za bia, ndio anasambaza pale mjini bia. Nilishangaa mno. Sasa ndicho kile kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba Mungu ametusaidia. Katika yale maeneo kuna mila na desturi mbalimbali. Wana mila za kucheza watoto ngoma na matanga. Matanga maana yake ni kwamba mtu akifa haendi kwa Mungu mpaka kuwepo na sherehe, halafu wafanye ibada maalum ambazo zile ibada zinawafanya wao waweze kumsaidia huyu marehemu afike kwa Mwenyezi Mungu. Hizo ni moja ya mila ambazo ukimwambia muamini Yesu hakuna. Lakini pia Wana mila ya vyakula, wanakula panya, wanakula konokono, na haya ni baadhi ya mambo ambayo tunakuta konokono wanauzwa sokoni. Na kupitia umisheni nimejifunza pia kula konokono na kula panya, mambo ambayo sikuyaweza. Ni lazima tuwe kama wao ili tuweze kuwapata. Na baada ya kufanya hayo walijisikia vizuri, wakasema huyu mchungaji hana madharau dharau kama watu wengine.
Mke wa ujana wangu, mke aliyetunza maisha yangu na anayeniwezesha kufanya vizuri kwenye umisheni. Basi naomba kwa sekunde 30 lao muisikie sauti yake.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Sina mengi, Mungu awabariki.
Asante sana.
Muweze kupata kurudi hapo na mkabidhini. Tunamshukuru Mungu na missionary tunakuambia kwa kweli tunakutakia huduma njema, tunakuombea. Fahamu kwamba wako watu Tanzania wanaendelea kukuombea huduma yako njema iweze kuendelea mahali pale Msumbiji, na tunatambua huduma hiyo. Naomba sasa nimuite missionary Amani pamoja na mke wako. Tafadhali naomba msogee hapa mbele. Tunatambua kazi yenu njema mnayofanya mahali pale Madagascar. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba upokee hiyo ni barua. Vijana hao wanafanya zoezi hili kwa niaba yetu sisi sote washirika wa kanisa la Calvary tukiongozwa na mchungaji wetu kiongozi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu kwa mchungaji wetu kiongozi kuturuhusu kwamba zoezi hili la vijana lifanyike. Na kwa tendo hili hawa vijana wanaambukizwa roho njema ya umishonari. Amen. Ninaomba sasa nimwinue missionary Jeremia uje mahali hapa. Tunatambua huduma yako. Kuna wakati tukikuombea ukiwa Kongo, basi baadaye tutakapojua uko wapi tutazidi kukuombea sana. Kazi yako ni njema, tunakushukuru. Endelea kuwakilisha Yesu kwenye nchi yoyote ile utakayokuwa, na fahamu kwamba uko peke yako katika lile kundi la watumaji, waombaji, tuko nyuma yako mtumishi wa Mungu. Asante sana. Dada yetu Nyirenda, tunatambua huduma kubwa uliofanya mahali pale Malawi. Tunakukaribisha mahali hapa na wewe una bahasha yako. Vijana hawa wameandika barua, ni nyaraka zimeandikwa. Na mimi naamini kwamba wamishonari hawa wataombea wamishonari chipukizi ili zoezi hili liweze kufanikiwa kabisa. Asante sana sana. Huduma yako ni njema dada, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako na ubalozi mwema uliofanya mahali pale Msumbiji, mahali pale Malawi. Mungu wa mbinguni akubariki. Mwisho kabisa, wakati vijana hawa hii ni vijana hawa wametanguliwa na vijana wengine wengi wa vidato cha 4. Tumefanya zoezi hili karibia miaka 5 mfululizo, kwa hiyo hii ni intake kama ya 4 kama sio 5. Lakini kazi hii njema, mchungaji wetu kiongozi alikabidhi huduma ya wamisheni chini ya mchungaji Dr. Elieshi Kisinza, ambaye yeye ni mshauri na mlezi wa huduma ya wamisheni pale kanisani. Yuko mahali hapa, naomba asimame apungie watumishi wa Mungu. Asante sana, Mungu wa mbinguni awabariki. Wamishonari, asanteni kwa tendo jema, Mungu awabariki. Tumemaliza zoezi.